Sasa baba, ni furaha ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa muda mrefu. Hii furaha sidhani kama nimefurahi mwenyewe, tutafurahi wote. Baba, nimeamua kukuletea mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke wa ndoto yangu.
Ulimuota?
Hamna baba.
Kuna ndoto eh.
Hapana. Ni mwanamke ambaye nilikuwa namuhitaji kwenye maisha yangu.
Aha. Yaani kumbe ndo ukaota sasa.
Baba, sio ndoto. Baba, ni mapenzi.
Ah, uliota mapenzi.
Baba, mwanamke ambaye ninamhitaji kwenye maisha yangu ni huyu hapa.
Ah, sawa.
Nimekuletea umuone kama atanifaa mwanamke huyu au hanifai.
Aha. Na umemleta nione kama anakofaa au labda kwa nini huyu anasema nani hii ya kuvishana nani pete nani first man inaitwa nini sijui ina nani?
Yani, ni uchumba mzee wangu, ni uchumba.
Nani nani
Uchumba.
Ni uchumba.
ngesi nani guest man.
Ni mwanamke wangu wa uchumba.
Aha.
Ndio. Ni mwanamke wangu wa uchumba. Baba, mimi nimependezwa kuwa naye.
Sawa. Yaani unaoa kabisa au labda kuwa naye tu?
Nimependezwa kuwa Ninaoa kabisa. Baba, ndoa utakula utafurahi baba. Baba utacheza.
Sawa, ndio huyu.
Huyu hapa babangu.
Mama unaitwa nani mama yangu?
Naitwa Lina.
Ah, unaitwa Lina. Lina. Haya majina ya kina Lina hata huyu nani kuna ni msanii na wewe? Ni majina ya wasanii. Kuna huyu nani huyu Lina huyu wa nani huyu wa muziki huyu.
Msanii wa muziki.
Ndio.
Baba, mwanamke ndo huyu.
Aha.
Pia huyu ni rafiki yangu.
Sawa.
Ni rafiki yangu mkubwa sana. Ni mshauri.
Ah.
Ndio mzee, ndio maana hata kabla sijafika hapa nilikuwa nimemshauri ili jambo liweze kuwa zuri zaidi, tungemshirikisha mzee wetu hapa hivi, yani jamaa amalize kabisa, yani maana mwalimu mwenyewe ndio hapa mzee wetu tumemleta hapa hivi jambo liweze.
Ah. Lakini mwanangu Kasuku.
Naam.
Umelifikiria ile swala vizuri kabisa. Yaani kwa nani huyu katika umakini?
Ndio.
Wa kutaka kuoa.
Nimelifikiria vizuri baba, na ndio maana nimekuja hapa kwako.
Mimi kwa kweli sitokuwa nani mchoyo wa ukweli. Nitasema ukweli. Ninapomuona huyo binti. Hapa ningepata nini kalamu na nani wewe Kasuku. Hapo ni nyumbani. Ingia hapo nani. Angalia karatasi hapo kuna kameza meza hapo. Kuna karatasi hapo na kalamu.
Naam, uko kwa nyuma.
Hapo hapo. Hapo tayari sasa. Lete sasa hii. Nishike simu yangu. Kasuku mwanangu.
Naam.
Nataka nikuelekeze namna ambavyo unavyotaka kuoa, kuna vitu vya kuzingatia. Kwanza kabisa, mwanamke akiwa mweupe. Oho, oho, hatari hiyo. Yaani kufisirisika ni kugusa. Mwanamke mweupe. Mwanamke mweupe. Wewe mwenyewe usijione mweupe hivyo. Mimi nilimshauri mama yako sana. Mama Njerekera, usimzae Kasuku akiwa mweupe. Akang'ang'ania. Ukazaliwa mweupe hivyo. Akasema ngo atafuata weupe wangu, atafuata weupe wangu. Unaona sasa? Wewe, yani wewe nakwambia kwanza wewe Kasuku kama swala la weupe hapo ushakosea tayari tu. Hapo kimaisha umeshafeli. Maana wewe kuishi maeneo ya Sinza itakuwa ngumu sana kwako.
Ah baba.
Rangi hiyo, rangi sio hizi rangi kwa mwanaume anaishi Sinza ni tatizo. Unatafuta mabaraa. Ni kumkorofisha Mwenyezi Mungu. Haya, ukaenda mbaya zaidi unaenda kuleta mwanamke mweupe tena. Hilo ni kosa la kwanza. La pili, hao wanawake weupe wana mafuta yao. Mafuta yao ojirino kabisa. Gharama yake kama itapungua sana 50,000. Piga 50,000. 50,000. Haya. Huyu mwanamke unavyomuona lazima aweke nani kupe. Kupe inaitwa nini ile?
Kope.
Hiyo kupe sasa. Kupe zao ni gharama, ni gharama. Kupe moja ni sawa sawa na 88,000. Sasa unabesha. Wewe ndio muuzaji.
Ah, endelea.
Wewe ndio muuzaji.
Endelea mzee, endelea mzee, endelea.
80. Hai. Anaweka ndani vyucha hivi. Vyucha. Vyucha. Na hivyo vyucha ni vyucha akiweka bila kupaka rangi, gharama yake unaifahamu wewe? 99.
Hey.
Sasa wewe ndio muuzaji wa kocha. Wewe ndio muuzaji wa kocha.
So,
Muuzaji wa kocha wenyewe ndio wanazungumza. Na ukipaka na rangi kuna hizo kucha, ukiweka rangi 136,000. 36, 136,000. Hapo ni mkononi, mguuni. Mguuni ndo usifanye umasiara. Kwa sababu zile kucha sasa hivi zinakwepa mabonde, zile kucha. Jua kama liko mbele, kucha ina sense inakwepa. Alafu zatumika kama silaha. Akikupiga buti kama Van Damme, kucha zimekaa namna yake, kulima hapo ni mbinguni. Sasa mimi nakupa hiyo ushauri wako. Ushauri. Kucha za mguuni mara nyingi tena wanawekaga na maua siku hizi. Bila 66.
Baba 66.
Wewe. Wasi mwanangu unabishana baba yako. Wewe ndio muuzaji wa kucha.
Tulia baba, ongea.
Haya. Na wanawake weupe wanapenda kuweka vigodoro. Unaona sasa afisa mtendaji huyu, nilikuwa na shida naye. Nani mtendwaji. Dakika 0 niko hapo. Niko naongea afisa mtendaji mara moja. Subiri tunakwenda sawa, subiri. Nyinyi nawaambia nyie vijana wa sasa hivi hamjifunzi maisha. Maisha yenu mnayachukulia ni kawaida. Haya. Wanawake weupe kwa vigodoro wewe. Huyo kwa kigodoro. Huyo lazima kigodoro sasa hivi kimepanda bei. 600,000. Sasa wewe ndio muuzaji wa kigodoro? Wewe ndio muuzaji wa kigodoro?
Mzee wangu, hata kama mimi sio muuzaji wa vigodoro.
Sasa
Bei yote hiyo.
imepanda bei. Kuna vigodoro vya aina tofauti tofauti. Kuna vile vinatemeka temeka kidogo, kuna vile ambavyo haya. Huyo ni mwanamke. Mavazi. Hawa manguo. Mfano unaona hapa, suruali kwa baba mkwe. Suruali zake huyu. Nikikadiria sana kila moja itakuwa 40 40. Wewe ndio wewe nani na Kasuku, wewe ushakuuza duka.
Hamna baba.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikimwangalia huyu bado vyeni. Vyeni sasa. Unaona kama cheni hicho. Cheni moja 265,000. Pete 130,000. Saa 138,000. Wewe ndio muuzaji wa saa.
Lakini mbona kama unamkandia sana?
Sio namkandia. Sasa hapa ndugu nani mwanangu, hapa huna mke. Hapa una pambo la ndani. Yaani nakwambia huna mke. Huna mke. Sio uje kuoa mwanamke hapa kesho na kesho kutwa, muanze magharama. Kwanza kunipigia simu, baba niongezee hela kidogo, nakwambia sina, uza bata, uza kuku, unichangie kwenye mahusiano yangu, kununua mafuta, sijui na mafuta nilikuwa sijaweka hapo. Umeona bana? Hizo gharama mimi sizitaki. Sasa ili mwanangu twende vizuri, twende vizuri. Mimi nilikuwa nakushauri kitu. Wewe ungeondoka hapa. Mwache huyu. Mwache huyu mkamwana wangu, nikaanza kumchunguza. Wiki moja, mbili, tatu.
Jamani, kweli baba nilale kwako.
Si uchunguzi.
Baba ya wapi hiyo
Huo ni uchunguzi.
Hata kama baba ndo uchunguzi wa namna hiyo, kweli wiki moja, wiki mbili, tatu kweli.
baba? Baba, mimi ni mwanao, huyu ni mke wangu.
Wiki mbili zote.
Yaani naangalia uwezo wake wa matumizi umekaaje. Kupaka mafuta, kusuka nywele, uvaaji wa cheni, uwekaji wa kucha. Na uangalia, yani na upigia mahesabu. Na hiyo nakutetea wewe mwanangu.
Baba. Mke wangu ni muache hapa baba, mke wangu.
Tumuulize binti mwenyewe. Eti mama unasemaje? Uko tayari kukaa na mimi siku mbili tatu, wiki mbili tatu? Unasikia unaona? Ukikaa hapa bata asubuhi paka jioni, kuku asubuhi paka jioni, mapirao, mavyambusa, mavipisi vipisi. Yaani utafurahi binti wangu. Kwa hiyo sasa uko tayari, nikuulize, uko tayari kukaa angalau wiki moja mbili au siku ngapi, tatu nne saba?
Moja tu.
Siku moja wewe vipi na wewe?
Uko tayari siku moja?
Siku moja kivipi?
Hivi wewe unakatalia nini hapa?
Hapo
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sasa wewe huyu, wewe ndio huyu binti?
Ah, sio mimi ndo huyu.
Ah, sio huyo. Nani Kasuku, wewe ndio huyu binti?
Mimi sio binti ila
Aya, ngoja kwanza. Huyu si ndio binti? Ah, huyu si ndio binti?
ni binti.
Si ndio anatakiwa afanyiwe uchunguzi, si ndio huyo binti?
Kwani nyie wewe na huyu mna nini? Wewe mwenyewe unakatalia hapa, mna nini na huyu?
Nani? Si uchunguzi.
Uchunguzi wapi?
Uchunguzi gani?
Ajenda gani mnayo ni? Hapo babako na wasiwasi nayo huyu.
Kabisa uchunguzi.
Mtoto wa
Baba, ni bora mimi nibaki yeye akaondoka akaenda kule.
Sasa nakuchunguza wewe, uweze kufahamu mwanangu wewe. Nikuchunguze wewe, unaona sasa hiyo tabia yako hiyo ya rangi nyeupe hiyo umeianza wewe. Wewe nikuchunguze wewe, umekuwa mwanamke wewe. Mimi Huyu namchunguza kwa vitu vingi.
Baba.
Kwanza ndugu yangu wewe. Wewe sio familia yako. Umeona bana? Hata ukiangalia wewe kwanza wewe ni mweusi, sisi ni weupe. Angalia chiki, sisi ni weupe. Mwangalia binti yangu mzuri mrembo huyu, mwangalia mwanangu wote weupe.
Sasa mimi tofauti gani?
Kasoro wewe.
Mimi na tofauti gani?
Eh.
Baba wewe unaonekana wewe huyu mtoto una
Kasuku.
Naam.
Eleza kinyamnyagura hichi.
Ah, baba na wewe si ni mweusi.
Yaani fanana sikiliza wewe ni mshauri tu. Sasa unasikia mwanangu, wewe ungeenda. Leo na juma ngapi? Juma ngapi leo? Ukae pale siku wala sio siku nyingi. Siku ya kwanza unanipigia simu, baba unamuonaje?
Baba mimi hamna.
Anasema tunaendelea.
Baba.
Unapiga siku ya pili, baba unamuonaje? Tunaendelea.
Baba mimi siwezi kukubali.
Eh?
Siwezi kukubali. Sikubaliani na hili. Labda mshauri wangu hapa atakavyopitisha ndo nitafanya.
Sikia nikwambie mzee wangu. Sawa, umeniambia mimi ni mshauri wako, si ndio hivyo?
Aswa.
Nakwambia hapa baba yako hapa.
Basi siku nyingine.
Hakuna cha siku nyingine, wewe tulia. Hapa tunaondoka na
Ngoja wewe ndio huyu. Muulizeni mwenyewe eti mama, siko tayari kuja kukaa kwangu hiyo wiki mbili au wiki tatu, wiki moja. Siko tayari.
Siku moja wapi wewe? Wewe mzee shika simu yako.
Aya.
Wewe binti.
Hebu na wewe twende huko.
Twende.
Aya. Hawa vipi hawa? Aya. Mtu anataka kuchongoza. Alafu Kasuku ni mjinga sana. Toka nimemulea fadhila zote, nimemsomesha kutumia. Mimi kuna kafaida kidogo tu siku moja kwa ameshtuka. Ah. Manusura tu mtoto anakuambia siku moja amesikia bata kuku. Akaona yeye vipi si jambo si akasema siku moja, siku moja. Ah. Komesha kabisa. Na hiyo yote umeifanya kwa makusudi kuepusha michango ya harusi. Tuanze kuchanga tena maharusi hapa kutoa nini? Nyewe nini kimya kimya? Mbona mimi nilioa kimya kimya? Mpaka tuanze mambo ya harusi. Eh bwana. Siku moja tu.